Najua wewe ni bodaboda, ila nimekuja hapa kukuonya. Naomba uachane na mke wangu, mwache mwanamke wangu, achana naye.
Roba, unajua aina ya wanawake mnaowaoa ndio wanaosababisha sisi mabodaboda tuonekane kwamba tuna tamaa, tuonekane kwamba tunapenda kubeba wake za watu, lakini sisi hatuna uhalisia huo. Unaona, mimi nilikuwa tu dereva mwanamke wako, halafu hapo mwanzo mimi sikujua kama ni mwanamke ameolewa. Ananipigia simu, njoo nichukue nipeleke sehemu fulani, nampeleka sehemu nyingine za ajabu kabisa, lakini sema hiyo kwa sababu ni mwanamke wake siwezi kukwambia. Akawa kama mteja wangu. Sasa katika ile harakati uteja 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 uteja, kuna nyakati pesa hana hivyo, ikabidi tuishi humo. Lakini hata hivyo nilimuuliza umeolewa, akasema hajaolewa. Nafikiri mimi ningejua kama mwanamke ameolewa, mimi ningemtongoza hivyo, ningetoka naye. Kwani anapenda kutoka na wake za watu? Aina ya wanawake mnaowaoa ndio wanaotuharibia sisi jina mtaani mabodaboda.
Sikiliza, hii ni onyo ya mwisho. Naomba uachane na mwanamke wangu, achana naye kabisa, tena usipaswi kumjua jua. Kazi yako uishi kumbeba mwanamke wangu ni kama mteja wako, lakini unaishia kumbeba mwanamke wangu ni kama.
Sasa mtu amekwambia sina nauli, tunafanyaje? Sasa si lazima na wewe ujiongeze. Mimi ni dereva. Masuala kwamba amefuata nini pompeleka, hilo sio swala langu. Swala langu nimempeleka pale, amenipa pesa basi. Alafu mimi sijakuja kunitambulisha kwamba huyu hapa ni mke wangu, sijui ni na nini, ulishakuja kunitambulisha mimi?
Wewe unaona mwanamke kama yule anaweza kukaa bila mwanaume?
Kuna wanawake wengi na ni warembo zaidi ya yule na hawana wanaume vile vile. Hivyo nilimuuliza wewe ni mke wa mtu, akasema yeye hajaolewa. Ah, sasa ningojea hajaolewa, si nikaona kitonga. Alafu nauli hana na hajaolewa, anapenda kufanya bodaboda kitonga. Mimi nikapita mule mule. Sasa kwani ningejua kama ni mke wa mtu mimi ningepita naye yule. Si ningetemana naye? Mademu wangapi wananihitaji wewe?
Yule ni mwanamke, unaona yule ni mwanamke na tena ninagharamia. Yule ni mwanamke sio wa kuishi single. Anga, yani na ukao ukijua pale nagharamia. Nagharamia mimi. Kila panapokucha unavyomwona anang'aa na wewe unaenda wewe. Ile ni gharama.
Mwanamke hahitaji kugharamikiwa tu, anahitaji pia kuridhishwa. Unasikia? Yaani Roba, hawa wanawake shida ni mnawatekenya, yaani shida mnawagusagusa. Mwanamke ukikamata kamia sho sho, kiasi kwamba akitoka hapo asitamani kwenda kwa mwanamume mwingine.
Hebu nyamaza bwana.
Tulia nikwambie ukweli, ninyamaze nini? Sasa kama mwanamke unakuwa naye ndani mpaka anakuacha ndani, anakuja kunitafuta mimi. Maana yake ni maana mapati anavyohitaji. Mwanamke akila akishiba atakuwa mikazo.
Hebu nyamaza bwana, unanichanganya. Unisikilize. Oa. Hii ni onyo la mwisho. Na sitaki tena nikuone umembeba. Oa, ni onyo la mwisho. Ni onyo la mwisho. Endapo ukiendelea kumbeba mwanamke wangu, hii itakuwa ni mara ya mwisho kuvuta pumzi ya dunia kwako wewe.
Basi Tufanye
tunakuonya. Na hii ni sitaki tena nikuone umembeba mwanamke wangu. Na siku nikikuona umembeba, oe,
sikia mwanangu. Hapo unaongea na mwenzio, achana na vile vitisho vitisho. Ushaniambia nimeshakuelewa, tufanye hivi. Kazi yangu ni bodaboda.
Bodaboda lakini sio mke wangu.
Nikikutana sasa kama ni hela ile, si ni hela ile. Sasa nimekutana njiani nataka kwenda sehemu, mimi niachie hela wakati natafuta hela kwa ajili ya familia yangu.
Ndio nishakuonya.
Lakini fresh.
Endelea hivyo hivyo. Mwisho wa siku itakuponza.
Basi tufanye hivi, Mr. B.
Na nduache. Na nisije nikakuona tena umembeba. Kwani bodaboda ni wewe?
Hizo. Mind.
Huwa sirudiagi mara mbili. Ndio nishamaliza kusema. Ukiendelea.
Unafuga dread. Fuga na nguvu za kiume. Anaita gentleman. Mimi ndo nileko kwenye logo ya Konyagi. He, mikazo.
Mume wangu.
Mume wangu. Mume wangu, amka basi. Mwanzo tumbo umeniuma.
Uchungu. Ha?
Yaani Mungu sitaki kuniuliza swali gani.
Lakini siku si bado.
Siku bado wapi? Wakati dalili ndo zenyewe hizi.
Basi. Hebu ngoja nimpigie boda boda.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Aisi.
Sasa umpigie.
John naye hapatikani aisi. Ah.
Wow.
Kuna nini?
Sasa ungempigia hizi.
Na anasema nini?
Ukimpigia hizi atawahi kufika. Madereva wengine ni wauni. Hizi ni mstaarabu, ataendesha vizuri.
Kwa kuwa anakuendesheka vizuri, si ndio? Nipigie nani? Hebu acha ujinga. Nyoko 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 muda wote. Nipigie nyoko. Umeona hamna namba za boda mwingine humu mpaka hizi.
Sasa Mungu, nataka nife jamani.
Hebu ngoja nitafute namba nyingine ya boda. Ndo wote hizi hizi ndo wamekaa kichwani kifarafara.
Nakufa jamani. Basi fanya haraka.
Eh. Shanichanganya kwanza.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Yaani kama ungekuwa naweza kuamsha, ningekuamsha wewe.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Mosi naye hata hapatikani.
Nakufa mimi jamani. Nakufa mimi.
Hebu nitajie hiyo namba ya hizi.
07595961 61.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi namba ya hizo umeikalili, si ndio?
Hapana mume wangu.
Sasa sikiliza, wewe jifungue, afu utakutana na cha moto mbele ya safari. Halo.
Hello.
Hizi unaongea na Roba.
Ah, unipi mzee, bado tunapigana usiku.
Wasikia? Njoo hapa nyumbani kuna mgonjwa.
Nyumbani kwako?
Yeah.
Ah, wao ni mzee, inshallah basi, inshallah.
Poa, nisikilize basi. Njoo, shemeji yako hapa anaumwa. Njoo mpeleke hospitali bwana.
Nani Eliza?
Ah, mimi nakwambia shemeji yako. Oh, wewe njoo mchukue bwana.
Sasa fresh nakuja hapo chapo, nakuja.
Wai.
Ah.
Bila shaka ndo yeye aliofika sasa hivi hapo. Naona asikia boda huko. Twende.
Ah, subiri kwanza.
Hebu twende bwana, boda ameshafika huku.
Sorry. Ah, usimshike sasa hapo unamuumiza wewe. Pole pole.
Na hii ni sitaki tena nikuone umembeba mwanamke wangu.
Haya ni shida. Sikia. Tutukute hospitali.
Ah. Kweli dunia ndogo haisi. Kweli dunia ndogo kweli yani. Usimshike.